Asante sana kwa kutuazima muda wako. Karibu sana mtazamaji, jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Grace Njoki Mulei, mwanamke aliyekamatwa Alhamisi na makachero wa DCI kwa madai ya kuzua fujo katika afisi za Wizara ya Afya, ameachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu shilingi 10,000 baada ya kulala rumande usiku kucha. Akizungumza punde tu baada ya kuachiliwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill, Njoki amesema anahisi hakukamatwa bali alitekwa nyara na maafisa hao licha ya hali yake ya kiafya. Catherine Imuraget na taarifa zaidi.
We have patients who are sitting out there waiting for that SHA.
Masaibu ya Grace Njoki Mulei yalianza hapa. Grace Njoki Mulei, mmoja wa wagonjwa waliovamia kikao cha waziri wa afya Deborah Barasa katika makao makuu ya Wizara ya Afya, Afya House, wiki iliyopita.
Now you can imagine I've decided to come and help her. And also me, myself, I'm sick. We also have other patients. There are people who could not walk. We have walked all the way from Kenyatta Hospital.
Alijipata pabaya Alhamisi baada ya kundi la watu 15 wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi kumvamia akiwa katika hospitali ya Ladnan, mtaa wa Eastleigh, alikokuwa ameenda kutafuta matibabu.
My leg is injured, so I was filling papers to process my treatment. Some people came and found me in the office and they told me, we need to go with you. I asked them, where am I going? They were not able to tell me.
Kukamatwa kwake hata hivyo kukimfanya kuhisi kama tukio hilo lilikuwa la utekaji nyara, kwani maafisa hao walikataa kujitambulisha.
The doctor tried to intervene and he was asking, she's come for treatment. We tried to say, can we come to the police station? They refused. So within, took about 20 minutes, a whole cordon of men with ladies, they walked in the boardroom because we were sitting in the boardroom waiting for my son and the lawyer. And they carried me like a thief. So I felt I was being abducted because I was never told where I was being taken, why I was being arrested.
Akisimulia kwa uchungu, anadai maafisa hao walimdhulumu bila yeye kujua kosa lake lilikuwa ni lipi. Mwanaye pia akisimulia namna maafisa hao walimsemeza kupitia njia ya simu.
There was a lady who was claiming to be an officer on the phone because she was holding it in loudspeaker. She just said, "You just come." I'm asking what is the reason. She's just saying, "We want your mother to come with us."
Wakili wake Mulei, Johnston Daniel, alishtumu vikali tukio hilo na kudai kukamatwa kwa mteja wake ni njia ya kuwadhalilisha na kuwanyamazisha wengi wanaopigania haki za Wakenya na ambao wanahangaika chini ya bima mpya ya afya ya SHA.
All this hullabaloo was an attempt at intimidating her. We have a feeling that because of the proximity of her noise with the announcement that the minister was making with regard to SHA, we're feeling that there might have been a little bit of feeling shamed.
SHA is not only a matter of Grace, it is a matter of each of us, including the police who arrested her. They too are beneficiaries of the same SHA.
Nyuma yangu ni hospitali ambapo Grace aliweza kutiwa mbaroni hapo jana na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill, ambapo sasa anauliza maswali ni kwa nini alitiwa mbaroni. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.
Hayo yakiarifiwa, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen.